Kwetu ikiwa ni kutekeleza agizo mojawapo katika mwongozo ambao tunategemea tutaenda kuutumia kwa utoaji wa mikopo ya 10%. Tunafahamu kwamba utaratibu wa utoaji wa mikopo ulisitishwa kutokana na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zimefanyiwa kazi, lakini na sasa hivi yametoka sasa maamuzi ya kuendelea na utekelezaji. Yapo baadhi ya maeneo yamefanyiwa maboresho kwenye mwongozo ambao ni vema sasa kupitishwa ili tuweze kusimama vizuri kwa mujibu wa mwongozo huo. Na ndio maana tukaona sasa kiitisho kikao hiki ni muhimu tupitishane ili tunapoenda kuanza utekelezaji basi wote tuwe na uelewa mmoja na mzuri katika kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mafunzo haya, na ukizingatia utoaji wa mikopo huu ulianzishwa pia kwa lengo la kusaidia, tunajua, vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuendeleza shughuli zao za uzalishaji kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja au kwa kikundi husika. Kwa hiyo tunategemea pia sasa hivi tunapoanza kutoa mikopo hii basi kweli tuangalie wanavyounda vikundi vyao au miradi ambayo inaenda kutekelezwa kweli iwe miradi yenye tija ili iweze kuleta ile dhana inayotarajiwa ya kuwainua kiuchumi. Lakini mikopo hii, utoaji wa mikopo hii ni utekelezaji pia tunajua wa sera na mikakati pamoja na mipango ya taifa ya kupunguza umasikini. Kwa hiyo tunavyoenda kufanya kweli tulenge katika kupunguza umasikini na sio tutoe tu kwa maana ya kutoa mikopo. Lakini katika ngazi ya kata kutakuwepo na kamati tunafahamu ya utoaji wa huduma ya mikopo ya vikundi hivi, lakini na kutakuwa na wajumbe ambao nitawateua kwa maana ya nafasi yangu kwa barua. Lakini tunajua kwamba tutakuwa na majukumu ya kamati za mikopo ya kata ambayo ya kwanza ni kupokea, kujadili na kuchambua maombi ya mikopo yatakayopokelewa, kufanya tathmini ya awali ya maombi yatakayowasilishwa kwa kutembelea vikundi vilivyoomba mikopo, kuwasilisha taarifa ya maombi ya mikopo kwa kamati za huduma ya mikopo ngazi ya halmashauri, lakini vile vile kufanya ufuatiliaji wa marejesho kwa vikundi vilivyopewa mikopo, kwa sababu tunajua kila kikundi kitakuwa kimepewa muda wa urejeshaji. Kwa hiyo itakuwa pia ni jukumu letu kufanya ufuatiliaji, kuwakumbusha ili wawe wanarejesha kwa wakati, ili tuweze kuwa na uwezo wa kutoa na kwa vikundi vingine. Sasa leo mtapitishwa katika mwongozo wa kanuni zinazosimamia utoaji wa mikopo hiyo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa mtakuwa wasikivu wa kufuatilia kwa umakini ili kuepusha changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kipindi cha nyuma na kusababisha changamoto za urejeshaji wa mikopo hiyo. Lakini kingine pia tunajua kwamba tunatumia mfumo ambao tuliuanza kuutumia, tutaendelea kutumia mfumo ule, hakutakuwa tena na utoaji wa mikopo nje ya mfumo. Kwa hiyo hichi nitakachopitishwa nafikiri mtatoa na ABC za mfumo, si ndio? Mtawapitisha kule. Kwa hiyo ili kuweza kuona wanapokuja kule, wengine unaweza kukuta wanahitaji msaada kwetu ili tuweze kuwasaidia kwa maana ya kuwasajili kwenye mifumo ili waweze kuendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo nategemea mtakuwa na utulivu, lakini niwaombe pale ambapo mtakuwa mtu hajaelewa, ni vema kuuliza kuliko kukaa kimya alafu unaondoka na doubt. Inafika muda wa utekelezaji kunakuwa tena unashindwa kuendelea. Kwa hiyo nina imani mtakuwa watulivu, mtasikiliza vizuri, na pale mnapoona kunahitaji ufafanuzi zaidi msisite kuuliza kwa wataalamu, ili mwisho wa siku wote tukitoka tutoke tumepata uelewa mzuri, ili tuende tukasimamie hili jambo vizuri na kwa weledi. Baada ya kusema hayo, nitamke kwamba mafunzo haya nimeyafungua rasmi na nawatakia mafunzo mema. Asanteni sana.